Mie unanihukumu tu bure. Hata ingekuwa ni wewe usingeweza kuruhusu mtu akaanza kumtukana mama yako kiasi kile. Mama amepata shida sana na sisi. Huyu Kimbwela anajua nini? Yaani yeye wakuja kumtusi mamangu. Yaani amekaa kabisa anapanua mdomo na mimi nimwache. Kiukweli mimi nilimpiga. Na sitoacha tena kumpiga hata nikikutana naye. Anajua thamani ya mama yetu sisi. Anajua jinsi mama alivyoteseka. Anajua mama alivyobeba karai akiwa anahangaika mtaani ili sisi tule. Nimekuelewa vizuri kabisa. Unajua mwanzoni niliwaza ni ule upuuzi wako umeufanya, lakini baada ya kunielewesha hata mimi pia nisingeweza kuvumilia. Tunafanyaje sasa? Itakubidi uweze kuvumilia na kulala hapa, kwa sababu hatuna namna nyingine ambayo tunaweza kufanya. Tayari mkuu wa kituo ameshaondoka na yeye pekee ndo anaweza kutoa amri ya kuondoka kwako hapa. Hapa waliobaki ni polisi wanaowalinda tu na wanaoangalia usalama wa hili eneo. Mimi sina shida dada yangu kulala hapa. Unajua kama mimi mwanajeshi vitani, muda wote ule, yani nakurupuka. Siogopi mimi kupitia shida, kwa sababu hizi shida wameumbiwa binadamu. Hakuna mtu mwingine ambaye atakayepitia shida kama sio binadamu. Dadangu, wewe nenda nyumbani. Tena mkifika mtoe wasiwasi kabisa mama, mwambie mimi nina nguvu na ninaweza kujitetea. Kesho asubuhi ikiwezekana pita dukani. Njoo na ule mkanda ambao uko kule dukani, ule ndio utaweza kuniokoa. Hautotoa hata senti 5 kwa sababu itaonekana kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale dukani. Hata mimi pia nilifikiria hivyo, niweze kupita dukani na kuchukua huo mkanda. Ni kitu muhimu sana, kitaweza kutusaidia. Na kesho nakuahidi mdogo wangu nitakutoa hapa. Pole kwa changamoto unazopitia, na nisamehe kwa mawazo mabaya ambayo nilianza kukuhisia, ambayo ni tofauti kabisa. Asante kwa kumlinda mama yetu. Mama yetu anatakiwa aweze kupata upendo kutoka kwa watoto wake, na sio kuja kuteseka huku mjini eti kwa sababu kuna watu wanaamua kumtukana vile wanavyotaka. Hawajui safari yetu ya maisha. Nafurahi dada yangu kwa kunielewa. Hicho ndo kitu ambacho mimi nafurahia. Unajua usingenielewa hapo ingekuwa ni matatizo mengine. Mwambie mdogo wangu Mira, dada yake niko ngangari ngunguri, yaani nimesimama kidete, asiwe na wasiwasi wowote. Manake najua Mira ananipenda sana. Sisemi kwamba nyinyi hamnipendi, lakini najua mdogo wangu tumetoka naye mbali, tumepiga mazoga mazoga mengi, ananielewa pia zaidi. Hakuna shida, nitamfikishia yote hayo. Najua wewe na Mira ni kama mapacha, mnaelewana sana. Na usijali, na kuomba uwe mtulivu. Kesho nitakutoa. Kuwa pia makini, watu wa huku hawaagi watu wazuri. Nasikiaga hivyo mara nyingi, wanaweza wakakufanyia ubaya, lakini wewe kuwa mtulivu. Amini kesho utatoka. Sijawahi kupata aibu kama niliyoipata. Najuta hata nilikutana wapi na huyu mzee. Yaani najuta siku ambayo huyu mzee aliniita na mimi nikaitika, nikakubali kuweza kumsikiliza. Jamani, hivi unaweza kuelewa nilienda hospitali, yule nesi akawa ananiuliza, baba yako amekuleta, mpenzi wako yuko wapi? Nikabaki yaani hata nashindwa kujieleza. Hivi unajua ni aibu gani niliyoipata mdogo wangu? Yaani katika maisha yako usije ukahangaika na wazee hata siku moja. Kuna rika lako.
Lakini dada Madina, mimi nakwambia tu wewe shukuru Mungu. Hivi huko mtaani unajua wanakusifia. Tena wanasema afadhali wewe umetolewa kimasomaso, ukaolewa na ukapata mwanaume wa kuweza kukusitiri na kukuweka ndani. Hivi unamwona yule Kasheshe? Kasheshe ameshaleta watu zaidi ya watatu nyumbani kwao. Yule aliyetoa sijui kama mahari eti kakuku. Kokoriko, mtu anatolewa mahari na ni kijana huyo. Alikuwa ni mwizi. Akaja akaleta kijana mwingine ni mwizi. Akaleta kijana mwingine ni mwizi. Yaani anasema yani anatamani hata angepata huyu babu kama wa kwako. Alafu wewe huoni thamani ya huyu babu.
Unajua Kasheshe anaweza kuwa anaongea kwa sababu hajui haya ninayoyapitia. Jamani, yaani unaenda kliniki na mtu unaambiwa kwamba umeletwa na baba yako. Wewe unaona hicho ni kitu cha kawaida. Maana yake mimi nimekwenda kutembea na mzee. Alafu hawa wazee hawa unafikiri unaweza kumwambia ama kumpangia kitu? Yaani siku zote utakuwa kama mtumwa katika maisha yake. Anakufuatilia mpaka nyendo zako zote unazopiga, hatua zote anataka kuzijua. Ameninyang'anya simu na kutaka kujua ni nani ambaye nawasiliana naye.
Amenifungia huku ndani tokea nioe. Unasema mimi nina amani? Nimeolewa, nina ndoa gani? Kama sio mfungwa mimi ni nani?
Mfungwa tena jamani, dada yangu. Mfungwa wa wapi? Dada yangu. Yeye huyu baba anataka tu kukulinda. Na yote hiyo ni kwa sababu alitetemeshwa pale ulipomwambia kwamba unataka kwenda mjini. Akaona huyo njiwa wake anataka kupeperuka. Akaona sasa nawezaje kumlinda njiwa wangu asiweze kupeperuka? Ni kuweza kukufungia huku ndani. Lakini nafikiri dada Madina, ukikaa eti ukamwonyesha utulivu wa akili na nafsi, hawezi kukufanyia hivi. Mimi nakwambia tena.
Hebu ufanye uondoke, kwa sababu kila ninachokuambia, yani unabishana na mimi ambaye ninaishi katika haya maisha. Wewe ulishawahi kuolewa? Ulishawahi kukamatwa na mzee kama huyu? Mdogo wangu, nakwambia tena, usije ukarudia makosa ambayo mimi dada yako nimeyafanya. Sasa hivi najuta. Ningekuwa mjini huko na kina Ana, labda maisha yangeweza kubadilika. Umepata taarifa zao?
Unaona tatizo lako dada, wewe unapenda sana kukasirika. Mama Ana alimpigia mama simu akasema kwamba kumbe Ana kweli amekuwa tajiri huko mjini. Na asikia yani maisha yake ni mazuri, ana maduka kwa maduka. Na wanakaa eti kwenye lijumba la Ana likubwa.
Unaona sasa, hayo ndo maisha ambayo mimi nilitakiwa niwe nayo na sio haya ninayoyaishi sasa hivi kabisa. Mama bosi, unajua nilikuja nikakaa nikawaza. Nisamee mama bosi kama nitakuwa nimekosea, lakini ni lazima niweze kusema ukweli. Kale kababa kaliko kuja sio kale kababa kalikuwa mnafanya nako uzinzi, kalikuwa kanakujaga kuchukua vitu dukani, kwa sababu kamefanania na kale kababa. Sasa aliposema sasa yule mjomba wako kwamba eti ni mwizi, ndo nikakumbuka kwamba kale kababa ambako mimi nilishawahi kukahudumia. Yaani mmekuja kunaogesha mapenzi tena huko kijijini. Unataka nini kutoka kwangu Kidawa? Mimi na wewe tulimalizana vizuri tu. Mambo ya maisha yangu wewe hayakuhusu. Alikuja, akapotea, akafufuka, akafa. Hayo hayakuhusu. Nadhani ingekuwa ni muhimu sana wewe kudili na mambo yako kuliko mambo yangu mimi, kwa sababu yangu mwenyewe yananiumiza kichwa. Wewe ya kwangu utayaweza? Wewe ni msichana mdogo sana kuweza kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Hebu kaa katika mipaka yako, na hicho unachoniambia mimi sikielewi. Hivi mama bosi, unafikiri mimi niliwahi kukusamehe kweli? Baada ya mimi kunipeleka ngijangija kule mjini kote, yaani niliposikia unarudi hapa kijijini, nikasema Mungu sasa anaanza kumchapa na lile shavu ambalo mimi nilitaka aweze kuchapwa sawa sawa. Ukaenda ukanitupa na gerezani, nikafungiwa kule. Wewe unajua kule gerezani nilivyopata baridi na kutetemeka mwili, hata ukujali. Halafu baadaye tu unaniambia nisamehe, wakati ni mwizi wako, mpenzi wako mwizi ameiba. Wewe si ulikuwa unamvuruga yule baba? Nyie ndo mlimuua yule baba. Kale kama baba kalikuwa kamejinyaukia, kumbe wewe ndo ulikuwa unamnyausha. Nadhani kama hujawahi kunisamehe, hilo ni la kwako kutoka moyoni, lakini mimi tayari nilishaomba msamaha, na kama unaona kwamba sistahili, unaweza kubaki na iko kinyongo ukakaa nacho. Sikukutuma kuja kufanya kazi kwangu, ni njaa na umaskini wako ndo ambao ulikuleta mjini ukaja ukaangukia katika mikono yangu. Lakini pia sio kwamba nilikurusha. Wewe ndo ulikuwa mhusika wa pale dukani. Ulitegemea katika mtu wa kwanza ambaye ninatakiwa kumlaumu ni nani? Ni kweli nilikosea na msamaha niliomba, na baadaye uliachiwa, si ukarudi kwenu. Sasa tunafuatiliana nini tena? Kujuana kujuana, hayo hayakuhusu. Na huyo mume wangu unayemzungumzia hapa hayuko tena. Kwa hiyo hayo mambo hayana hata maana. Hebu niache mimi niende na shughuli zangu. Huku kijijini mimi na wewe hatujawahi kukutana. Tafadhali. Kaangalia kanavyotembea kaka mama. Yaani kamejitindilia, kamekauka. Na Mungu alivyojua sasa. Akayakusanya yani kama anatako moja. Alafu anataka kuja kuleta ujinga huku kijijini. Analeta kajambazi huku kijijini. Yaani nitamtetemesha maini. Anafikiri kwamba niliwahi kumsamehe mpaka niweze kulipia mimi kuweza kulala kule gerezani. Unakaa na mtu unamfanyia kazi na bado tena alinipigaga mashavu yangu. Sijasahau. Baba, mimi sijui kama Dameda ana akili timamu na sijui kama amechanganyikiwa. Manake mimi, hebu mwangalie mpaka sasa hivi yuko wapi? Ameenda wapi? Tumekaa hapa tumepika baba, tunamsubiri yeye tuje tule. Mimi nadhani bado roho inamuuma kwa hicho kilichotokea kwa huyo jambazi wake. Roho itakuwa inamuuma baba, kama inavyoniuma mimi. Kwa kweli kumpoteza mtu ambaye umefahamiana naye siku chache sio kitu kidogo baba, lakini angepata hiyo mipesa baba, huoni kama Dameda angekuwa ameshatoka na angetunyanyasa?
Wewe unafikiri Mungu ni bakuli la mboga? Mwenyezi Mungu sio bakuli la mboga, wala sio mtu ambaye ameumbwa na binadamu. Anajua madhaifu yetu sote. Sio Meda tu akipata pesa. Hata mimi ningepata pesa, ningewakana nyinyi. Eh? Najua kwamba inamuumiza. Alikuwa anampenda yule jambazi. Na ndio maana hata wakati huyo mume wake Kisesa yupo, huyo Kisesa alikuwa anamgeuka, anamzunguka kinyume, anakwenda anaenda kulala na huyu jambazi sugu. Ni kwa sababu alimpenda. Kwa hiyo hapo ukute yuko huko mtoni anamlilia huyo jambazi sugu.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Maanake ningejipigiza hapa nikasema tena nimepata mwanaume, maanake alivyokuwa yule kaka alikuwa mzuri bwana. Tusimlaumu Dameda. Mimi mwenyewe ungeniambia yule jambazi ningekataa. Kaka kaenda iwani. Mbavu nene babangu, nisamee kwa kukwambia hayo maneno. Lakini lazima niseme, kumbe jamaa jambazi. Angekuja kunitundika mimba sasa hivi singekuta na alia kilio cha mtu mzima. Babangu, bora hata niliamua kumleta pale nyumbani, mambo yakawa nswere ndendende. Mambo yakabumburuka. Sijui baba tukate ugali tule, manake njaa inaniuma.
Nadhani wewe akili haipo, na ndio maana wewe na dada yako wote mtaishia huko huko. Yaani mnamwangalia mtu hivi kwa sura, mnamwangalia mtu kwa sura, unasema kwamba huyu ni kijana mzuri, huyu ananifaa, huyu ana pesa. Mwanaume apimwi kwa macho, hata mwanamke pia ni lazima uweze kuchunguza. Enzi zetu sisi tulikuwa tunachunguza mpaka magonjwa ya ukoo, lakini sasa hivi nyinyi mnaenda kiti kiti kiti, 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 kiti. Umekutana na mtu huko tu umenyanyuana naye, sasa twende kwa baba yangu, umeshanivalisha nguo, nimeoga, nimejipaka mafuta, nikakaa, anakuja kuniletea uchafu. Ah, wewe usije ukanikumbusha ile siku.
Yewe, ntalia na nani mimi jamani? Kwa nini nyinyi watoto mnataka kuniua? Amekamatwa tena. Kila wakati huwa anamwambia Mage aangalie namna anavyoongea na watu huku mjini. Wakati mwingine watu wanaweza wakawa wanataka kukusababishia matatizo mwanangu. Angalia sasa mwanangu ameenda kulala gerezani. Umeshindwa kabisa mama kuweza kumtoa mdogo wako. Mama, unajiliza tu bure. Kumbuka huko aliko Mage. Sijawahi kuona msichana ambaye ana nguvu kama alizokuwa nazo Mage. Kiukweli mama, Mage amesimama kwa sababu yako. Yule mteja aliyekuja na kukutusi alikuja akarudi akaanza kumtusi Mage na kumkumbushia kuhusiana na wewe. Na ndipo hasira ilipompata Mage. Unamjua Mage, kuna vitu ambavyo hawezi kuvumilia. Mama, hata ningekuwa ni mimi, hata mimi pia ningelala huko polisi. Na kesho tu atatoka. Mwanangu, nimetoka na watoto wangu kijijini tukiwa salama. Huku mjini mbona kuna kutupokea kwa namna ya tofauti? Huku mjini mama, watu hawana upendo kabisa. Ndivyo wanavyotaka watu waweze kuishi. Kwa kweli mimi hii inaniumiza na kunifanya niweze kujisikia vibaya. Mwanangu hajamkosea mtu. Na hata kama amempiga hakumvunja. Tumesema wewe mwenyewe huyo dada anatembea na hata hajavimba mahali. Mama, niamini kwamba kesho atarejea. Atarejea kabisa. Nimemwambia hata Mira kabla hajaenda kuchukua hivyo vitabu vyake kwa huyo rafiki yake kwamba awe na imani na mimi, kesho dada yake atarejea. Mama yangu, ninaumia sana nikikuona ukiwa katika hali kama hii. Natamani siku zote nikuone ukiwa na furaha. Kama ni kuteseka, umeteseka vya kutosha. Sasa ni muda wa sisi kuweza kukutunza na kuiona furaha yako. We mdogo wangu, sasa unafanya nini hapa? Si nilikuwa nimeshamalizana na nyinyi jamani. Nikamwambia Damia akwambie kwamba mimi niko ngangari ngunguri. Kumbe wewe umejificha tena ukarejea tena. Umewezaje kuingia hapa?
Hivi unafikiri kwamba mimi ningeweza tu kuondoka na kwenda nyumbani eti kwa sababu umemwambia Damia kwamba wewe uko na nguvu? Najua una nguvu, lakini ni lazima niweze kukuona. Nimesikia kile kilichotokea. Nilikuwa namvizia tu yule askari mwingine aweze kuondoka, nimwombe askari mwingine kuja kukuona. Ndicho nilichokifanya. Nisingeweza kupata usingizi kabla sijakuona ndugu yangu. Pole kwa kilichotokea, lakini una uhakika unaweza kuniambia mimi ukweli? Utakuwa na amani hapa kweli ambapo unapolala, au tunaweza kulala hapa sote?
Mdogo wangu, kweli wewe umechanganyikiwa. Mimi niko salama, wewe kwani unijui? Mimi askari. Askari mimi mwanajeshi, niko vitani. Naogopaje kuanza kulala hapa? Mimi hapa nalala vizuri. Nishapaona na gerezani kuna baridi.
Lakini mimi naweza kuvumilia mdogo wangu. We nenda nyumbani. Kwanza mama huko alipo atakuwa na wasiwasi. Umemdanganya nini Damia mpaka ukaweza kubaki hapa? Maanake mimi nilikuwa najua kwa sasa hivi mngekuwepo mko nyumbani. Nilipoambiwa kuna mtu anataka kukuona nikajua kale kama mwanamke kamerudi.
Yaani yako kwa mwanamke kangerudi, mimi ningekabandua hata macho yake. Siwezi kabisa kuweza kumuona anafanya upumbavu, alafu anakuja kukutupia hapa gerezani. Yaani anastahili kuweza kuwa hapa gerezani. Kuhusiana na Mia, nimemwambia kwamba naenda kuchukua vitabu vya shule, lakini sio kwamba nilienda kuchukua vitabu vya shule. Nilimzuga pale na kuweza kurudi ili niweze kukuona tu na kuzungumza na wewe. Lakini maadamu nimekuona, unaonekana una nguvu na jasiri, basi nimeridhika. Na kama unasema kwamba hapa siwezi kulala, basi mimi naweza kwenda nyumbani, lakini kesho sitaenda shule, itanibidi nije hapa.
We, msomi wa familia, we nenda shule. Mimi nitakuwa sawa, nakwambia tena utanikuta hapa nishatoka. Kwani nakaa hapa muda mrefu? Dada yako chei chei chei, nimeshatoka hapa, nishamtuma Damia kila kitu. Kesho asubuhi na mapema mimi saa nne hapa naondoka. Yaani wanataka kuniletea mchezo. Nitamfanya yule msichana atalipia kwa yote ambayo aliyoyafanya. Nimewaekea kwamba wameniibia milioni 1. Watakaponilipa hiyo pesa, unafikiri nitajali? Nitaangalia nyuma? Pesa yenyewe kununua nguo nilikuwa sina. Nakwambia hawa watakuja watatulipia maisha yetu hapa ambayo tunaishi hapa mjini. Wanataka kuleta ujinga hapa. Wanakuja tu mjini hivi, wanafikiri kwamba wanaweza kuja vile wanavyotaka wao. Na nilimtega sehemu nzuri tu.
Kiukweli huyo msichana ni mtu mjinga sana na lazima waweze kulipia. Hivyo unajua mimi mwenyewe nilikuwa bado kidogo tu niweze kumwibia. Iwapo ngeweza kunipatia hizo kadi zake za benki na kuniamini, sasa hivi nakwambia mke wangu, tungeweza tena kuongeza kibanda kingine, kwa sababu ningekula kidogo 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 kidogo. Nilikuwa najaribu kuweza kumwaminisha bila kujua yeye kwamba sisi ni wazee wa dili hapa mjini, lakini sijui ni roho wa Mungu namna gani aliyemwamsha.
Na wanaonekana mji hawajaujua sana. Wanaonekana kabisa hawa ni wakuja. Na hizi mali sijui yule dada amezipata pataje. Maanake amewezaje kuwa na mali zote hizo? Anaonekana yule hata mume hana, lakini ni mjamzito. Au aliyembebesha mimba ndiye aliyempatia zile mali. Sielewi. Inabidi tuweze kutumia mbinu kwa hao watu ambao wanakuja kuja hawa, tuweze kupata chochote kitu. Mume wangu sasa hivi tumechalala. Yaani hata ile kuiba kwenye simu, pesa hazipo. Watu siku hizi sijui wameishiwa.
Unajua nilikuwa najaribu hata kuweza kumzunguka hivi kuangalia certificate, kuangalia ni kitu gani ambacho hakiko sawa, lakini nimekosa kabisa katika lile duka. Ina maana ningeweza kupata vitu ambavyo viko sawa, ningeweza kuvitumia hivyo ili kuweza kumfanya akaweza kunipatia pesa ili nisiweze kumchoma kwa maaskari, na baadaye ningejifanya kama mimi ni mtu ambaye nataka sana mambo mema, ningempeleka kwa maaskari, ningekula na yule askari ambaye tumezoea, tungemkatia chochote kitu na angeenda kumtetemesha, hivyo angeweza kutuonga pesa nzuri tu, lakini nimeshindwa.
Safari hii mume wangu umekuwa mzembe sana. Utapeli unaelekea kama unataka kukupotea. Mume wangu, tusipoangalia na sisi maisha yatatushinda. Inabidi tuchangamke, tutumie akili ya kuzaliwa. Ngoja nione hiyo kesho. Nimewambia wasiponilipa wamfunge miaka 5. Baba, mbona mimi nikimpigia dada apokei simu zangu? Alafu nasikia kama dada huko mjini mambo yake masafi. Au anaogopa kwamba sisi huku kijijini hatuna pesa tutakuwa tunamwomba hela.
Sijui ni kwa sababu gani hapokei, labda hataki kuwasiliana na wewe, huwezi kujua. Unajua mwanangu, kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuvifanya vikawa na athari mbeleni. Sasa angalia, unataka kuzungumza na dadako baada ya kusikia dadako amepata kazi na maisha yake yanaendelea huko mjini, lakini alipokuwa hapa ulikuwa unampiga danadana kama alivyokuwa anafanya mama yako. Sasa unataka mimi nikusaidieje? Nilikwambia muombe msamaha, tengeneza ukaribu wa wewe na dada yako.
Baba, sio kwamba sijajaribu. Nimejaribu kiasi ambacho mimi naona kwamba huu ni wakati wa mimi na dada yangu kuweza kuelewana na kuweza kuzungumza. Sio kwa sababu ya pesa alizokuwa nazo na sio kwa sababu eti anaweza kunisaidia. Lakini mimi natambua dada yangu ni ndugu yangu na ni mtu pekee ambaye anaweza tukashirikiana na kuweza kubadilisha maisha hapa nyumbani. Ina maana kama Kibiriti Ngoma amepata, ni sawasawa na mimi nimepata, ni sawasawa na wewe umepata, ni sawasawa na mama amepata. Sisi ni familia yake. Sasa kama kuna marafiki wanamdanganya huko mjini kwamba wanaweza kuwa familia yake, Watakuwa wanamwongopea sana.
Sitaki kusikia kabisa mkiwa mnamlaumu Kibiriti Ngoma. Hana makosa. Nyinyi ndo mlijiweka mbali na Kibiriti Ngoma. Kwa hiyo mwacheni pale atakapopunguza hasira yake na kuamua kama sasa anataka kuzungumza nanyi, atazungumza nanyi. Au wakati ukifika, akija nyumbani kuweza kutembelea familia, sasa tunaweza kukaa chini kama wanafamilia na kuweza kuzungumza. Lakini wewe najua kabisa ni kwamba unataka kumwomba pesa kutokana na wewe hutaki kufanya kazi, ni mvivu. Yaani ndiyo nature yako namna ilivyo, uvivu.